Yes, wanasayansi duniani walikaa sehemu moja na kugundua kitu kimoja kakiita maada, ambayo maana yake halisi wakasema ni kitu chochote ambacho kina uzito na kina uwezo na kinaweza kukachukua nafasi, wakaita maada. Kwa Kiingereza wakasema is anything which has mass and weight and occupies the space. Hiyo ni matter. Leo hii nimekutana na mchambuzi wa michezo kujadili kitu chochote ambacho kinaendelea kwa sasa. Kitu gani hicho? Ni Pablo Franco baada ya kuondoka ndani ya Simba. Tetesi mbalimbali zinavuma, vitu mbalimbali vinaongelewa. Gift Macha nipo naye hapa, tunataka kujadili kiundani zaidi ishu kubwa ambayo inaendelea kwa sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Pablo Franco Martin, lakini pia nani ambaye anakwenda kuvaa virago vyake. Gift, kwanza mambo vipi?
Fresh, sijui wewe.
Mimi kwangu poa kabisa.
Ndio.
Hali gani?
Tunashukuru. Bize bize lakini angalau.
Naona hapo umekula uzi wa Geita, ni nyumbani ama?
Hapana, shukrani kwa mkurugenzi wa Geita, Bi Zara Michuzi. Alinipatia kama zawadi nilivyokwenda kutazama mechi ya Geita. Ilikuwa Geita na Polisi nadhani. So alinipatia kama zawadi, kwa hiyo kuonyesha appreciation, na mimi nikipata muda na tinga uzi. Wana jezi nzuri.
Yes, Gift Macha, tunakwenda kujadili ishu kubwa ambayo inazungumzwa saizi katika vijiwe vya michezo juu ya kuondoka Pablo Franco. Inawezekana kwa sasa inaanza kupotea, lakini ni nani ambaye anakwenda kurisi mikoba yake ndio inazungumzwa zaidi. Kwanza kabisa, Simba alikuwa sahihi kufanya kitu hiki, yani kumfurusha Pablo Franco?
Haijawahi kuwa ajabu kwa kocha kufukuzwa kazi duniani kote, haijawahi kuwa ajabu bila kujalisha anafanya nini, kwa sababu kikubwa ni kwamba ni malengo ya timu, lakini namna gani pia anaishi kwenye timu na vitu vingine, huwa wanaangalia vitu vingi, lakini sababu kubwa ambayo huwa inabeba mambo yote kwa 90% ni kile ambacho kinafanyika uwanjani. So ukiangalia Simba wao kwenye malengo yao, hawakuwa na malengo ya kumaliza msimu bila kupata taji lolote kubwa. Na baada ya kuachwa sana kwenye ligi kuu, pengine walikuwa wakiamini kwamba wana chance ya kwenda kuchukua kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo kuondolewa kwenye hatua ya nusu fainali kulimaanisha kwamba wanakwenda kumaliza msimu wakiwa wameikosa ngao ya jamii, wameikosa ligi kuu, lakini pia wamekosa kombe la shirikisho. Ni pigo kubwa kwa timu ambayo ina mataji, ina malengo ya kutoa mataji. Lakini pili, wakiangalia pia labda progress ya timu, namna ambavyo inacheza, namna ambavyo wachezaji viwango vyao vinaimarika, si kwa kiwango kikubwa kulinganisha na pengine na matarajio ambayo walikuwa wamejiwekea. Kwa hiyo kwangu, nikiangalia kwa sababu hizo, naona Simba walikuwa wako sahihi. Na imewahi kutokea makocha wakafukuzwa. Mimi nakumbuka msimu wa 2013-14 klabu ya Yanga iliwahi kuachana na kocha wao, alikuwa akiongoza ligi. Lakini katikati baada ya ligi kusimama ilichezwa mechi ya Mtani Jembe, alivyopoteza akaenda kufukuzwa wakati timu ilikuwa ikiongoza ligi. Na baada ya pale Azam alikwenda kuchukua ubingwa. So imewahi kutokea msimu mwingine mtu kocha kama Lechantre Pierre alimaliza msimu akiwa amefanya vizuri, lakini Simba hawakumfukuza ila hawakumuongeza mkataba kwa madai kwamba alikuwa na demands nyingi. Kwa hiyo ndo nasema sababu ziko mbalimbali, lakini ukija kwa Pablo kwa sababu za kimpira unaona Simba walikuwa wako sahihi kuachana naye.
Yes, ameondoka sasa Pablo Franco na tetesi zinazungumza anaelekea huko katika vilabu vingine. Kwa sasa Simba wanatakiwa kumpata kocha wa aina gani ili kwenda kuvaa viatu vya Pablo ama zaidi ya viatu vya Pablo ili kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi?
Kwenye eneo ambalo Simba wamekuwa wakilifanyia kazi vizuri sana, naweza nikasema mojawapo ya eneo hilo ni eneo la kutafuta kocha. Tukitazama wengi tunawajadili makocha kwa sababu waliondoka, lakini hakuna mtu amewahi kukaa akaipongeza Simba kwa kuleta makocha wazuri. Tunawalaumu kwa kuachana na makocha wazuri, lakini tunasahau kwamba hao makocha wazuri wao ndio ambao waliwaleta. Ukiangalia Patrick Aussems, wengi wanatamani arudi Simba, wengi wanatamani kuona kwamba siku moja tena anakuja kuifundisha Simba. Wanakumbuka namna ambavyo Simba ilikuwa ya moto kwenye mashindano ya CAF. Nakumbuka hadi ameondoka Simba ilikuwa hajapoteza mechi kwenye ligi kwa msimu ule ambao wamemuondoa. Lakini kwa sababu waliondoshwa kwenye mashindano ya Afrika mapema wakaamua kumuondoa. So ukiangalia mfano kocha kama Sven, kocha kama Gomez ni makocha ambao watu wengi hawakuwa wamewajua na kuwareti kikubwa sana wakati wanakuja, lakini walikuja wakaweza kufanya vizuri. So ni eneo ambalo Simba wako vizuri sana. Naamini kwamba amu hii kitu kimoja ambacho walikikosea kwa Pablo, Hakuwa kocha mwenye uzoefu na soka la Afrika. Hicho tu ndo kitu ambacho kilileta utofauti wa makocha ambao walikuwa wakiwachukua kabla na kocha huyu. So kocha ambao wanaenda kumchukua sasa hivi naamini wanakwenda kurudi kwenye kipengele hicho. Kwa soka la Afrika zipo timu za kujaribu makocha, kwamba unaweza akatoka Ulaya akaja kufundisha timu ya Afrika moja kwa moja. Lakini kwa aina ya mpira wa Simba na Yanga na matarajio ambayo wanayataka kwenye mashindano ya kimataifa, wanahitaji kocha ambaye tayari ana uzoefu kwenye soka la Afrika. Pengine kocha ambaye amewahi kucheza level. Simba saizi inahitaji kucheza nusu fainali ya either ya kombe la shirikisho ama ya Champions League. So wanahitaji kocha ambaye pengine amewahi kuwa na mafanikio ambayo yana uelekeo huo. Either yeye amewahi kufika nusu fainali kuvuka, ama amewahi kuwa na timu ambayo ilikosa nguvu kidogo tu, labda ingeweza kufika kwenye hatua hiyo. Kwangu ni aina ya kocha ambaye nafikiria Simba wanapaswa kwenda kumtazama. Sio kocha ambaye atakuja kuanza tena kufundisha Simba aanze kutafutia uzoefu hapo hapo wakati muda unakwenda. Kwa hiyo kwangu ukiniambia nitasema kocha mwenye uzoefu wa soka la Afrika, lakini kocha ambaye amewahi kufundisha vilabu na kufanya vizuri katika ngazi ya soka la Afrika, lakini na ni kocha ambaye pia anaweza kujivunia baadhi ya wachezaji kwenye bara la Afrika kwamba nimewahi kumfundisha huyu, nimewahi kumfundisha huyu, kwa maana ya kwamba yeye kama kocha aliwaona na wakawa mastaa.
Yes, Gift Macha, unaamini katika tetesi?
Ya, kwa kiasi fulani.
Haya, ngoja nikupe hii hapa ambayo kwa sasa inatajwa sana. Kuna mwamba kutoka APR Amavubi ya huko Rwanda, anatajwa kuwa na rekodi nyingi sana bora, anatajwa kuelekea Simba Sports Club. Mwamba huyu anajulikana kwa jina la Mohamed Eldil Eladi. Huyu mwamba bwana, ukimtazama kama mkushi mmoja ambaye anaonekana ni kwenye, kama umetazama movie utotoni unaweza kusema ni star mmoja hivi wa Kihindi. Huyu mwamba ni kocha wa sasa wa kikosi cha APR Amavubi ya huko Rwanda na anatajwa kuelekea katika kikosi cha Simba. Unadhani kama Simba atafanya uamuzi kwa kuangalia rekodi lakini pia CV yake anafaa?
Siwezi kusema kama anafaa ama hafai. Kwa maana ya APR nimesikia amefanya vizuri, ila sijaingia sana kwenye details kujua amewahi kuachieve nini kwenye soka la Afrika. Lakini nadhani unajua Simba na Yanga ni kama mapacha. Huyu kocha anatokea kaskazini mwa Afrika na ndiko ambako anatokea kocha Mohamed Nasreddine Nabi ambaye anafanya vizuri sana na Yanga kwa sasa. Kwa hiyo kuna possibility hiyo pia ikawa ni sababu kwamba eneo hili labda la kaskazini mwa Afrika kunatoka makocha wazuri kwa sasa. Kwa hiyo tusiangalie tena Ulaya, kwa sababu hapa kwa miaka karibuni wengi wamekuwa wakiangalia makocha ambao wametokea Ulaya. Kwa hiyo so far inawezekana ikawa ni motivation kwamba tujaribu. Mbona Nabi kabla ya kwenda Yanga Simba walikuwa wamezungumza naye pia. Labda tuchukue kocha mwenye falsafa hii ya mpira wa kaskazini, anaweza akatuongezea, kwa sababu ukiangalia kuna imani ipo kwamba hizi nchi za kaskazini mwa Afrika zinaweza pia zikawa na makocha wazuri, hasa kama ni kocha ambaye amecheza pia kwenye top level, kwa sababu ndio nchi ambazo zimefanikiwa sana kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo kwa mtazamo huo unaweza ukasema anaweza akafaa, lakini in details kwenye falsafa yake anachezaje, tunajua falsafa ya Simba, pira biriani. Ni kocha ambaye anaamini kwenye pira biriani. Anaweza akawa amechukua ubingwa wa Rwanda, lakini si hatujamuona akicheza, timu yake inachezaje? Inawezekana falsafa yake ni tofauti. Kwa hiyo ukija kwenye timu ambayo ina utamaduni wake, tumeona kipindi cha nyuma Simba iliwahi kuachana na baadhi ya makocha kwa sababu tu haichezi vizuri. Wanakwambia sawa tunashinda, lakini hatuchezi vizuri, kwa sababu Simba wanapenda wacheze vizuri na washinde. Kwa hiyo sijui, tuone in details, lakini anaweza akawa, lakini mimi kwa uelekeo ambao nimeutaja, kama amefit asilimia kubwa hivyo vigezo, anaweza akawa mtu sahihi. Lakini pili, Simba na Yanga habari zao hazina siri sana. Yawezekana tayari kuna hayo mawasiliano tayari yanaendelea. Maana habari nyingi ambazo zinatoka, mfano gazeti moja kubwa tu liliripoti kuhusu kwamba Pablo anaondoka, lakini haijapita siku mbili tumeona ameondoka. Kwa hiyo ni watu ambao wanapata hizi tetesi. Sometimes mimi pia wanatoa tetesi hizi kwa kupitia Instagram yangu. Mara nyingi tunapata kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. So inawezekana tayari kuna hiyo tayari movement ishaanza ya kufanya mazungumzo na huyo kocha, lakini kama ana vigezo ambavyo tumevizungumza, so far anaweza akawa chaguo zuri.
Ngoma nyingine hii hapa ambayo inamhusu Mohamed. Inawezekana kwa picha ya kawaida mtazamaji wa Bona TV, wanasema takwimu zinatengenezwa, haziundwi, yani hizi zinatengenezwa mtu anakuwa nazo. APR kwenye michezo 28 nilimshuhudia ikiwa chini yake yeye, amecheza michezo 28, ameshinda michezo 19, lakini ka draw 6 huku akipoteza michezo mitatu, ana pointi 63. Ni kocha wa aina gani ambaye ana uwezo wa kushinda michezo 19 lakini pia ana uwezo wa kushinda michezo 6, anapoteza mitatu tu kwenye michezo 28? Unapata picha ya aina gani?
Yaani performance nzuri, kwa maana ya kwamba kwanza amevuka alama 60. Si kwenye ligi hizi zenye timu 16 kuweza kuvuka alama hizo si jambo dogo. Na hata ukiangalia mfano kwenye ligi yetu tunaelekea ukingoni, lakini ni Yanga ambao ameweza kuvuka na ni Simba ambaye kama atashinda mechi zote labda pengine anaweza kufika alama 60 ama zaidi. Kwa hiyo ni performance nzuri ambayo ameipata. Lakini pia ukiangalia kwa maana ya wastani wa kushinda, ni ameshinda kwa wastani unaona karibu 70% ya ligi nzima. Kwa hiyo ni performance, ni wastani mzuri kwa kocha. Michezo mitatu sio michezo mingi kupoteza. Ukiangalia mfano msimu uliopita Simba walichukua ubingwa lakini walipoteza michezo mitatu. Kwa hiyo ni performance ambayo tulikuwa tunamsifu Gomez na performance yake nzuri, tukikumbuka kwa alipoteza michezo mitatu tu. Kwa hiyo ni michezo mitatu, ni kocha yote mkubwa anaweza akapoteza kwa sababu sio michezo mingi. Lakini lazima pia uangalie ratio ya magoli ya kufunga na kufungwa, clean sheet ni vitu ambavyo pia timu hizi zinaangalia mnaweza kucheza kwenye nidhamu kwa kipindi gani. Kwa hiyo kwa performance ya APR mi sina wasiwasi na performance yake kwa APR kwenye ligi ya ndani. Mi nilikuwa nazungumza zaidi kwenye mashindano ya Afrika, kwa sababu huko ndio Simba wanapatazama. Simba leo hii ligi ya ndani kweli wanaitaka, lakini ukiwaambia Simba leo wafike nusu fainali ya CAF Champions League mwakani au watwae taji la ligi kuu ya NBC, wao watakwambia tunataka nusu fainali ya Champions League. Sio kwa sababu wanaidharau ligi ya NBC, ni kwa sababu tayari wameshatoa mataji 20 na kadhaa ya ligi kuu ya NBC. Hawajawahi kufika nusu fainali hiyo ya Champions League kwa miaka karibu mingi, nadhani miaka 70 huko ndo waliwahi kufika mara moja. So ni performance, ni achievement ambayo unaisubiri for years. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo wanaitazama. Kwa hiyo hata kocha ambaye anakuja, nadhani mezani miongoni mwa vitu ambavyo wanamwambia target yetu sisi ni kucheza nusu fainali ya Champions League. Na ndio huko ambako wao wanapataka.
Yes, Gift Macha, mwisho kabisa nachotaka kujua, Simba wanatakiwa, rai yako sasa, wanatakiwa mpate kocha kwa muda gani? Yaani wasubiri mwanzoni mwa msimu unaokuja ama wakati huu walete kocha mpya ili aanze kuingia taratibu kwenye timu?
Wakijifunza kwa Yanga walichokifanya msimu uliopita kitakuwa ni kizuri zaidi. Yanga walimleta kocha Nabi mapema tofauti na watu ambavyo walitarajia, kwa sababu baada ya kuondoka kwa huyu kocha msaidizi wa sasa Cedric Kaze, Yanga waliiweka timu kwa Juma Mwambusi akaimu. Watu wengi walijua kwamba anakaimu kumalizia msimu kwa sababu ilionekana kwamba hakuna kitu kingine kikubwa cha kufanya kwenye msimu ule. Lakini baada ya siku chache wakabadilisha maamuzi, wakasema hapana, tumlete kocha ambaye atakuja aione hii timu, aone anamtaka nani na nani, lakini pia tuende naye kwenye usajili. Kwa hiyo ni eneo ambalo Simba kama wanaweza kumleta kocha mapema akaiona hii timu iliyopo namna inavyocheza, alafu akaenda nayo kwenye usajili kwa maana ya kuongeza watu na maandalizi. Kumbuka kwamba mashindano ya Afrika yanaanza mwezi wa 8. No, mwezi wa 9 mwanzoni nadhani. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza ligi mwezi wa 7. Tunakwenda kwenye mapumziko ambayo sio marefu, ambayo ndio yanaambatana na usajili. Kwa hiyo timu zinatakiwa mwezi wa 8 mwanzoni, zikiwa kwa kuchelewa ziwe tayari zimeanza maandalizi, sio usajili tena, pre-season, maandalizi ya msimu mpya. So kocha akija mapema mwezi huu wa Juni anaweza kufanya hivi vitu vyote kwa haraka, akaiona timu, akaiassess, akaenda kwenye usajili na akaanza pre-season akiwa vizuri, akiwa ametengeneza program nzuri zaidi. Kwangu mimi naona hiyo ni best option. Lakini ukisema usubiri ligi iishe aje kocha mwingine, mwanze kuangalia report, documents na nini, kuna namna ambavyo mnaweza kuja kufanya maamuzi lakini mkawa tayari mmeshachelewa.
Unaamini wataleta kocha bora kama ilivyokuwa kwa makocha watano waliopita nyuma?
Yaani kama nilivyosema mwanzo, sijawahi kuwa na wasiwasi na Simba kwenye eneo la makocha. Wamewahi kutuletea makocha wengi bora hapa nchini. Kwa mfano tumzungumza Alexandre, ni kocha ambaye aliwahi kushinda AFCON. Unamzungumza kocha kama Usemu, aliwahi kufanya vizuri sana na Leopards ya Congo Brazzaville. Unaweza kuzungumza makocha mfano kina Sven saizi anafundisha Rabat Morocco, ni miongoni mwa timu 4 ambazo zinaheshimika sana pale Morocco. Lakini makocha kama kina Dylan Kerr, kina Joseph Omog, kwa hiyo ni makocha ambao wana CV nzuri. Simba haijawahi kukosea kwenye eneo hilo. Kwa hiyo naamini wanaenda kupata kocha mwingine ambaye atakuwa ni mzuri pengine kuliko hawa ambao wamewahi kufanya kazi. Lakini ukiniambia nipendekeze kwenye makocha ambao wamefanya kazi hapa kipindi cha nyuma, ambao labda nani arudi, mimi mtu kama Aussems naona ni
Patrick Aussems Uchebe.
Uchebe. Kwangu naona ni best option. Kwanza bado ana energy, ana nguvu, ana mafanikio, namfuatilia yuko AFC Leopards ya Kenya. Ana kiu ya mafanikio, yani unamuona, yani unaweza ukaona hizo heka heka zake. Kwa hiyo kwangu huyo ni best option. Ukiniambia kwenye makocha ambao warudi, nitasema Patrick Aussems.
Shukran sana. Watu ambao watakuwa wamemsahau Patrick Aussems ni ule Patrick Aussems wa Nkana dhidi ya Simba ambaye alishangilia mithili ya kwamba ametoa ubingwa wa Afrika. Nilikuwa ni mimi James Ebo, pembeni yangu hapa alikuwepo ni Gift Macha. Leo tulikuwepo na Mata, ambacho kitu chochote chenye uwezo ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Mimi ni James Ebo, nyuma ya kamera Barman Jiz. Tukutane muda na wakati mwingine. Kwa heri.